Basi hawa si ndo nini? Ah. Haya, leta habari.
Baba, mimi ndo nimekuja. Na nimekuja kusikiliza swala langu. Naona mpaka sasa hivi tena saa 5 kimya.
Swala gani tena?
Unasahau baba, unajisahaulisha. Tumezungumza jana tu baba.
Hivi mwanangu una akili kweli? Hivi bado tu unalo kwenye akili yako? Ile familia bado tu ipo kwenye akili yako? Hivi sikiliza wakubwa zako wanavyokuambia, ile familia mimi siitaki wala sihitaji kabisa. Kama kuna familia nyingine mwanangu, nifahamishe, mimi nitakwenda. Ile ile familia hamna.
Baba, ushaanza baba kunikoroga. Baba, ushaanza kunichafua asubuhi hii. Milioni nimeamka kwa amani. Sitaki shida na wewe baba leo. Lakini ushaanza kunitia kwenye mfumo. Sitaki baba. Baba, nisitaki ugomvi na wewe. Sawa eh? Kama tulivyoelewana jana, tumalize vile vile. Tumalize kiutaratibu. Kesi ishe. Twende tumalize kesi.
Baba, kila kitu kina sheria zake. Kila kitu kina taratibu zake, kila kitu kina kanuni zake. Sio nifahamu? Wewe tu unaanza unanitoa mimi hapa kurupu kurupu ngakuposeo. Kila kitu baba kina sheria zake.
Hivi baba, hayo machaguo unayoyafanya sasa hivi na wewe ulichaguliwa hivyo? Wewe umechagua mwenyewe mamangu, ukampenda na ukaoa. Mpaka tumezaliwa sie. Leo hii mbona unaanza kuweka kauzibe kwenye mambo yangu?
Fali, familia.
Sasa hiyo sheria au bishi?
Sheria yangu mimi namba moja.
Ah.
Sendi.
Baba, nisikilize. Vizuri hapo. Hemu nifafanulie kwanza. Umesema vipi?
Narejea tena kuongea kwa urefu kubwa. Ile familia sitaki na siendi popote.
Hapa baba, kilichokuwepo tukiamshe twende kule. Hakuna lingine. Jana uliniambia kukicha tu asubuhi tunaondoka. Nimetegea ndani mpaka imefika saa 5 sasa hivi. Hakuna lolote linaloendelea. Kwa hiyo nimeona bora nikufuate.
Baba, siku zote Waswahili wanakuambia ukipenda boga upende na mti wake. Sidhani mimi kama utapenda boga mti usiupende. Sio nifahamu? Mimi kwa ile familia amna, sipo tayari kabisa.
Baba, nisikilize baba. Hiyo misamiati yako mimi siitaki. Sawa eh? Hapa cha msingi baba, inuka tondoke. Na kama unabisha sema nabisha. Basi kwa sababu ushaona ninakubembeleza sana tangu jana nakubembeleza, tumeelewana vizuri. Leo hii tena unaanza kuniletea tena habari za misamiati.
Kwa hiyo nataka kunichenjia sasa. Ah, basi siendi. Ushasema siendi.
Ah, kumbe unabisha tena, unabisha tena.
Eh, siendi ile familia mimi siendi. Eh.
Unabisha tena.
Vipi kwani?
Nilikamilishe.
Eh?
Wewe sema tu nilikamilishe.
Sasa mwanangu nataka kukamilisha nini?
Ah, utajua hapo hapo. Wewe sema tu nikamilishe.
Ah, mimi siendi, kamilisha bwana.
Ha?
Mimi siendi ile familia, siendi.
Baba. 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 Nazungumza kiutaratibu mara mwisho hii. Nazungumza kiutaratibu maana usije ukaniona oh, sijui sijui. Baba, inuka tondoke.
Siendi. Sipeleki kwa mang'ombe mimi baba, utanipelekaje kwa ng'ombe ng'ombe? Unanipeleka ng'ombe ng'ombe mimi babako wewe? Mpumbavu.
Baba, inuka tondoke.
Siendi. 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 Ah? Ah, unabeba mawe? Basi twende zetu baba. Twende, twende, twende naenda. Yaani akili yako yote ipo kwenye mawe tu. Wewe ndiye tayari ushaibeba jiwe.
Si nimekuuliza hapo umebisha.
Mwanangu. Hiyo unanishangaza hivi unavyonipeleka peleka. Mwanangu, kila kitu kina taratibu zake. Wewe ulikuwa wapi lakini?
Baba, baba nisikilize. Tena baba nisikilize. Nisikilize vizuri. Kwa sababu sasa hivi ushakuwa unaanza kubadilika. Huko tulikotoka kote tumeelewana kwamba tunaenda wapi. Sasa hivi tunafika njiani unaanza kuniletea mizengwe na hadithi kibao za sungura na fisi. Sikuelewi unajua baba. Usitake mimi nikakufanyia tukio la kama la jana. Jana nimejaribu tu sijalifanikisha.
Mwanangu, nisikilize vizuri, naomba unisikilize. Mwanangu, mtu Kwanza nakunywa kwanza mtupa akachamba. Uliona wapi mtu kwanza akachamba kabla ya kunywa? Eh? Uliona wapi wewe?
Hizo mesali hizo nizo kwa hizo mesali zako hizo ndio zitakuponza. Sasa hivi hizo mesali zako ndio zitakuponza. Sitaki mesali.
Baba twende. Wewe umeliona jua mwanzo mwanangu, twende.
Baba. Vipi? Baba. Naona nakuita muda mkubwa wala huitikii. Unawaza nini babangu?
Haya. Hivi unavyofikiria mwanangu, mimi nisikae na mawazo? Eh? Mimi lazima mawazo nitakuwa nayo tu. Leo mpaka nimeshindwa kufanya kazi, nimemtafuta mtu anitobolee tobolee ile madirisha yangu pale. Nisikilize. Tabia zako zimebadilika sasa hivi kama wiki sasa. Na kuona tabia zako zilivyobadilika.
Sasa baba, mimi nimebadilika kivipi?
Wewe mwanangu nakufahamu vizuri sana. Sivyo ulivyo sasa hivi. Mwisho jana hapa, hicho ndo kilichonitia wasiwasi mkubwa. Nimeondoka nimekuacha nyumbani. Mwanangu mimi natoka. Angalia hapa pana ndizi nimeacha. Eh? Pana vibao vyangu nimewacha hapa. Mtaa umebadilika sasa hivi. Eh? Narudi namkuta kijana kaka hapa anazishambulia ndizi kama zake. Na kutafuta nyumba nzima humo. Unajua pale ndo tunapopata shilingi 200 300 ya chakula. Wewe ndio umeondoka umeacha nyumba tupu. Haya, ulikwenda wapi?
Baba, kweli jana nilitoka, lakini sikwenda mbali. Nilikuwepo hapo tu kwa Mama Witi.
Haya, huyo Mama Witi mara ya mwisho ulimuona lini kufika hapa?
Lakini mimi kuna kitu nilifuata mara moja babangu.
Hamna hata mtu mmoja anayefika hapa. Mimi nimekulea tokea udogo wako mpaka utu uzima wako, nimekusomesha. Basi kaa utulie. Kama una mwanaume umempata unahisi huyo atataka basi niambie yupo.
Labda nikutoe hofu babangu. Akitokea nitamleta. Sawa. Wala usio na wasiwasi na mimi kabisa. Mimi mwanao nimetulia, nipo hapa na akitokea nitakuletea babangu, wala usiwaze kabisa. Ondosha wasiwasi babangu, wasiwasi wa nini?
Lazima niwe na wasiwasi bwana. We mtoto wa kike usitake kuja kuniadhirisha hapa. Watu wote mtaani wananijua hapa mzee wa ghafla. Wananijua vizuri. Sasa sitaki kuja kudhalilishwa na mtoto wa kike.
Wewe fanya kazi zako kwa kituo.
Nisikilize. We mtoto wa kike, kuharibika kwako mtaa mzima watu watajua. Kuharibika kwa mtoto wa kiume kunachukua muda. Ungelikuwa mtoto wa kiume wewe ungechukua muda kuharibika, lakini wewe siku moja tunaweza kuja kuharibika kama papai, kama mbilimbili. Mbilimbili toka juu ya mti ikianguka pya, maji matupu, imekwisha.
Wasiwasi wako tu babangu.
Haya. Wewe nenda. Wacha na mimi nifanye shughuli zangu nimalizane na wewe bwana. Tujue tunafanyaje.
Vipi chakula nikuletee huko au utakuja chakula ndani?
Chakula ngoja kwanza. Nimetoka kula hivi asubuhi hapa. Muhogo umekaa vizuri sana pale.
Haya.
Nifanye shughuli zangu.
Basi
Haya. Kweli naambia. Manake watoto wa kike wanakuwa na siri nyingi.
Odi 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 odi. Wewe. Sasa tena wewe uko nyuma nyuma sasa bana. Ah. Hata naona mwenzangu mtafuta mtu wa jua mweka nyesi.
Salama.
Habari.
Salama. Shikamoo.
Tena ukae. Bwana, mguu wako. Asante. Kaa kitako. Habari bwana mzee mwenzangu.
Nzuri.
Kwema.
Kama fujo utaanzisha wewe.
Sasa nina fujo la nini hapa mzee mwenzangu? Mimi nimekufuata hapa kwa jambo jema kabisa. Kwa jambo la heri kabisa.
Sawa, nakusikiliza.
Bwana, kilichonileta hapa, nimekuja na kijana wangu hapa. Kijana wangu kwako kaona.
Sikiliza bwana, acha maskhara yako bwana. Kiasi aone mwanao, kwa sababu hapa mbao zangu siku zote zinaibiwa. Jana nimekuta vijana wanaiba ndizi zangu hapa. Na mwanao ndio yumo katika grupu hilo hilo.
Mwanangu hapa hakuona mbao wala hakuona ndizi. Hapa mwanangu kwako kaona mke. Mwanao bwana. Moja kumposea mwanao.
Katika kitu cha kipuuzi ulichowahi kukizungumza Bondo ya kwanza leo. Leo umezungumza kitu cha hovyo. Bondo, nisikilize. Kuna nidhamu na taratibu, kuna heshima zake, kuna adabu zake, kuna silka zake. Yaani wewe umeongozana na mwanao hapa kama mmekuja sokoni kuja kutafuta samaki mununue, au mmekuja kwenye gulio la mbuzi na kondoo mnunue muondoke. Sikiliza bwana, taratibu zetu na silka zetu zipo hivi. Hupaswi kuja wewe mzee hapa. Tena umeongozana na mtoto wako wa kiume, twende twende. Ningekwambia ungekubali wewe? Nije na mtoto wangu wa kiume ningekubali na mtoto wa kike? Kweli hivi unakuja kumposea mwanao wa kiume mpata kusikia wapi wewe?
Sawa basi tufanye nimekosea.
Basi ungekuja lau peke yako tukayazungumza kama watu wazima tukajadiliana. Leo naongozana na mtoto wako unakuja naye hivi umemshika.
Kwa ghafla. Kama nimekosea basi nifahamishe nilipokosea.
Ulipokosea ni hapa, kufatana na mtoto wako kuja hapa kwangu kama mnakuja kuchukua mbuzi au kununua mbuzi. Hicho ndio ulichokosea bwana.
Sawa basi.
Taratibu zake unazifahamu wewe.
Tufanye hivyo, nimekosea.
Tafuta watu wazima walokuzidi, waambie, waelekeze, waje wazungumze, au nitafute kwa wakati wako, njoo peke yako tuyajadili.
Sawa. Bado tunazungumza hapa kwanza kama watu wazima.
Kama tulikuwa tunazungumza hapa, tuzungumzi kama watu wazima, tunazungumza watu wawili na mtoto yupo. Eti umekuja kumposea. Wewe mtaratibu umpata wapi?
Asante bwana. Umesikia na usio unamtolea macho tu, umesikia?
Sikiliza bwana, nyie mko tayari basi. Nyie mko tayari kwenye kuoa. Swala la kuoa linatakiwa maandalizi. Unatafuta mtu mzima mwingine anakuja, tunazungumza, tunayajenga. Leo nafuatana na mwanao, twende kuna binti tumeona.
Sasa sikiliza bwana mzee mwenzangu bwana, haina haja ya kuvua nguo hapa sasa bwana. Nimekuja tunazungumza kijitu uzima. Tuzungumze kijitu uzima basi bwana.
Kijitu uzima hii pamoja na kijitu uzima kuna taratibu zake, kuna milka zake.
Sawa basi, niambie nifuate taratibu basi. Sote tunaanza kupayuka tena, majirani wajue hapa tumefuata nini bwana.
Umekosea, umekosea. Kwenye hilo mimi naomba uende zako. Jipange tena upya uzuri. Jipange vizuri.
Sawa.
Mimi nitazungumza na binti yangu sasa hivi, nitazungumza naye. Na ndo haya haya anakuwa akizungumza.
Sawa, nitazungumza na kijana wangu.
Wewe nenda kajipange. Wewe nenda kazungumza na kijana wako na mimi nitazungumza na binti yangu hapa. Likiwa hilo lipo tutamalizana. Tusikilizane, tusije tukakerana baadaye.
Haya, asante bwana.
Tusije tukakerana bwana. Lakini kwa hilo, kwa leo umenikosea.
Kwa hiyo basi tufanye ridhaa imepatikana au haikupatikana.
Wewe nenda. Wewe nenda kwanza, nenda. Nenda.
Asante bwana. Tutawasiliana inshallah.
Shikamoo. Hii hapa.
Lena. Lena.
Abe baba. Kuna nini tena?
Usitaki kujifanya huyajui. Haya. Kaondoka Bondo hapa na mtoto wake.
Na mwanangu wewe. Wewe mtoto wa kiume kweli akaitwa Kanjunju? Kweli? Umependa pale? Sio? Nilitoka kuzungumza hapa. Usije ukanitia aibu. Aibu ya mtoto wa kiume inachelewa. Aibu ya mtoto wa kike siku mbili tu kwisha. Haya, nipe jawabu wewe. Unawafahamu wafahamu?
Nafahamu.
Hilo swala lipo au halipo? Ha?
Baba, naomba tu nisamehe kwa sababu mimi nakujua wewe.
Nilipokuuliza hapo kajibu vipi? Kwa hiyo unaniambia uongo mimi?
Simaanishi hivyo mie.
Unamaanisha vipi? Ungeniambia ukweli. Ha? Ungeniambia baba, bwana kweli nisamehe kwa hilo, lakini kuna 1, 2, 3. Lakini wewe ndio umeniendeleza kunitia katika dimbwi, ukaniaminisha ujinga, ni kuamini. Mama, unaolewa na huyo huyo ulomtaka. Ukiolewa hapa kwangu nsimuone tu. Mje kwa wakati mwingine, kama unakuja uje peke yako. Unitembelee baba, hujambo, si jambo, basi. Hakuna mtu akaitwa Kanjunju. Mimi sipatani na Bondo, sio kama ufahamu. Unafahamu vizuri wewe.
Lakini baba, si ningesameheana tu ingawa
Tushasameheana mimi na yeye. Anataka kuunga udugu, mimi siungi udugu na yeye. Sawa? Mama, mimi sitaki kufa kwa pressure. Huyo mke, huyo mume unayemtaka olewa naye. Wanataka jawabu lao. Mimi siendi kwa mjomba, sikai kikao na nani, maana nimekulea mwenyewe mpaka ulipofikia. Kwa hiyo aibu ikija inakuja kwangu moja kwa moja, haendi kwa mtu mwingine. Hai, unataka kitu gani wewe? Mahari yako mama.
hapo kwenye mahali itabidi nikuachie wewe baba usimamie.
Mimi ndo naolewa manake. Si ndio? Mimi ndo naolewa naenda kukaa na mume kule.
Hapana, simaanishi.
Si ndio manake? Uniachie mimi kitu gani?
Kwenye mahali itabidi usimamie wewe.
Wewe uniambie. Yule bwana akija akichukua jibu lake nimwambie, leteni kitu fulani.
Nenda kitanda, godoro na kabati basi.
Watoto wa siku hizi nyinyi mna matatizo gani nyinyi? Ha? Mzee anawasomesha kwa gharama zilizokuwepo. Wewe hakuolewa kitanda na kabati, mimi nachonga vitanda chungu nzima hapa. Kitanda kweli na kabati we? Ndio umehisi hulali kitanda hapa nyumbani? Unalala chini manake hapa. Mazali ndio ulichokitaka mama, sikulazimishi. Nisalimie. Nenda zako bwana. Nenda, nenda, nenda ndani. Nenda ndani. Alipokuwa hana aibu. Hana kabisa.
Umenitukanisha kwa watu. Umenivua nguo kabisa, pumbavu sana. Kiko wapi sasa? Eh? Mtaa wote ushajua, kila mtu sasa ameshajua kama mimi nimeenda kwa nani, nimeenda kwa eh? Sasa wewe vipi miguu na matende tena? Nishakuwa na matende sasa hivi miguu yako, si ndio? Wewe ulikuwa unanisukumiza mimi. Ah, turudi nyumbani sasa. Hiyo ndio ilikuwa ndio shida yako, nitukanishe kwa watu, eh? Mtaa, yani huu mji mzima nanuka mimi kwa sababu yako wewe tu mjinga mmoja wewe. Mke ambao siku hizi acheni ukaidi. Acheni ukaidi. Nilikwambia mwanzo mtu huwezi kuchamba kabla ya kunya. Pumbavu zako. Angalia sasa ulichokifanya. Changamka basi. Rudi nyumbani sasa, miguu imekuwa mizito sasa. Watoto 2000 hao, watoto 2000 hao. Wewe utani mimi waga sitaki. Sasa hivi usinikoromee, sasa hivi nitakukoromea mimi. Ushanikoromea vya kutosha. Ushaenda kunitukanisha, ushalizika. Sio shida yako? Eh? Ukanitukanishe kwa watu? Eh? Wewe nimekwambia mwanzo, ile sio familia.
Ni heri tukachukue mtumbwi wa kirukuu tukavue nao huko sie. Wewe umeona ile familia? Ah, umeenda kunitukanisha bure, umeenda kunivua nguo hivi eh. Mbavu mtupu. Na wewe una bahati. Yaani mkiambiwa msio wakaidi, msikilize wakubwa zenu nini anachokisema. Eh, haya, kiko wapi? Chumba tupu hamna kitu. Wewe ukimwona mtu mpaka kwa utamzi, basi ujue kashayaona mengi. Mimi aziji tu hivi hivi, mbavu wako. Ah, kiko wapi? Kwenda kunitukanisha kwa watu. Sharizika sasa hivi. Kimya. Ah. Shida ya watoto wetu hawa ni wakaidi. Wakaidi sana. Sijapata kuona. Ah! Mtu usisubiri basi kwanza upangiwe, wakubwa sasa kwa kupangie. Yaani kila kunitukanisha mimi kule bure. Ninaonekana mimi mjinga bure. Ah! Kia Mungu. Mtoto huyu. Huyu.